What's poppin', ladies and gentlemen? This is Afro Vibe ndani ya Vijana Power TV. My name is Chidi, the director. Leo niko na mtu mkubwa, mtu maarufu, mtu mwenye sifa zake. Sitomtambulisha ila mwenyewe atajitambulisha umfahamu ni nani, alafu tutaendelea na maswali mengine, au sio? Welcome.
Thank you.
Yeah.
Yeah.
Nafikiri watazamaji wetu wanakufahamu vizuri, lakini ungejitambulisha kwa wale wasiokufahamu ili waendelee kukumanya.
Mm. Yeah. Yeah, mi naitwa kwa majina, naitwa Jina Ahadi. Tena watu wengi wananijua mimi ni na model, miss. So ni vitu ambavyo wanavijua tena wanavifahamu sana. Yeah, ndo mimi hapa.
Okay. Umekuwa kimya kwa muda mrefu kidogo, hata kwenye mitandao, social media kule. We ain't see you. What's poppin'?
Yeah, hiyo nimekuwa kimya, sio tu mimi, kila mtu amekuwa kimya.
For real?
Unasikia, kwa sababu siku hizi kila mtu amekuwa kimya, nyinyi wote mnajua kitu ambacho kinaendelea Afrika Kusini, wapi na wapi, watu wote wamekuwa kimya, sio mimi tu. Yeah.
Ndo virus nini?
No, sio ndo virus. Kwanza unaona hiyo mambo ya virus, sijui macorona, sijui mimi naoga kwanza sifikirii, unaona? Sifikiri hainibebe muda au sijui fanya hivi fanya hivi. Ndio tunafuata sheria, lakini mimi hainibebe muda au mimi ama tuseme umeona kwenye social media yangu hata moja nimepost kuhusu corona.
Sijaona, lakini unajua ni kitu ambacho kimestua dunia nzima kwa
Siwezi. Kimeshtua dunia nzima kwa sababu hawajiamini kama wana Mungu wao. Mimi ninajiamini na Mungu wangu ambaye anafanya nini? Anachukua maisha yangu kwenye mikono yangu. Unaona, mimi naweza nikasema okay, nika put maisha yangu pale, oh nini na nini nini na nini nini.
wow.
Kama Mungu hayupo ni bure.
Kabisa kabisa, 100%.
Unasikia? So kwenye maisha yangu, mwisho wa siku kwenye maisha yangu huwa namkaribia sana Mungu wangu kwa sababu najua Mungu ndio mwenye iko na maisha yangu kwenye mikono yake.
Mungu.
Unajua?
Wow.
So yeah.
Yeah, I'm glad to hear that. Nimependa hiyo imani ambayo uko nayo, ni imani nzuri na unajua imani ndio kila kitu.
Yeah.
Yeah. Hata ukiwa kuna ugonjwa lakini ukiwa na imani kwamba hutokupata, inawezekana sikupata.
Yeah, haiwezi kwa sababu tayari wewe mwenyewe umeshajiwekea mafikiri nitagonjwa ugonjwa unaitwa corona.
Inaweza.
Ni lazima ugonjwa kwa sababu wewe mwenyewe umefanya nini? Umeshajiwekea tayari. Unasikia?
Wanasema fear kills more than virus.
Exactly. So if you got fear, you got fear, you're gonna have the corona, you're gonna have the corona. So, yeah.
Right. Umekuwa kimya hata kwenye kazi yako pia, ndo nilikuwa na focus sana ni kukuulizia, je, tutegemee mambo mapya mwaka huu au?
Yeah. Ndiyo, mambo mapya, mambo mazuri mtegemee kwangu kwa sababu mshajua Jina amekuwa quiet, siku atakuja kwenye mtandao ni vitu vikali, mambo makali, kila kitu kikali.
Nakubali.
Unasikia? So, show zangu, naweza nikasema show zangu including hadi mwisho wa mwaka wa 2020 zinaanza September 18.
September 18.
Nitafanya ma photoshoot zangu kama kawaida, kila mwaka nawaga nafanya photoshoot ya mwaka wote.
Right.
Ya, nitafanya hapo. Baada ya hapo nikishafanya hiyo photoshoots nitaenda hiyo nani yangu ya umisi ambayo nakuwa naenda kila mwaka huko Florida. Inanichukua baada ya 1 week or 2 weeks, so because ya ni nani kubwa sana. Unasikia, ukishagaona show inakuja na wamisi ama wamodo 500 na wewe uko kati ya hao wamodo, sio kitu kia rahisi sana.
Sio kitu kidogo, yani wameona unachokifanya ndio maana wamekuita.
Unasikia? Yeah, yani wakishaona hivyo, yani wamekubali kazi yako, tena wanakuinvite uje.
Yeah. Kabisa.
Nataka nisemee kitu kidogo kuhusu hiyo kwa sababu mwaka jana nilipoenda kuna watu wameniuliza, "Oh, mbona wewe umeenda huko kwenye umisi wako, mbona haujawini, haujafanya nini?"
Okay, yeah.
Unasikia?
Na sisi tulikuwa na hilo swali tunataka kujua hii.
Yeah.
Yeah.
So hiyo ni wa Miss 500. Unasikia, wa Miss 500 kutoka sehemu Marekani, Australia, UK, Canada, wapi, unasikia?
Kutoka Marekani nzima. Wow.
Tena kati ya hao wa Miss 500 mkongomani ni mimi mwenyewe.
Wow, congrats, yeah.
Unasikia? Mimi nimeenda huko, hata mimi nimeshituka kwa sababu ndo ilikuwa show yangu ya kwanza ya mimi kutoka naenda kushirikiana na Wamarekani. Unasikia? Nimeshituka.
Mimi naweza kusema ndio mimi ni mzuri, lakini kuna wasichana wengine wazuri hapo nje. Unasikia? Kuna wasichana ukajikuta katikati ya wengine wasichana unasema ya ndio kwa kweli huyu msichana kwa kweli ni mzuri.
Hapa Mungu ameumba.
Yeah, Mungu ameumba. Lakini so acha ni explain, ni break down a little bit. Au wa Miss 500 ndio total ya wa Miss ambao wanaitakiwa waje kwenye hiyo show. Unasikia? Watu ambao watakuja kuangalia wa Miss ni 5000 people ndio wanakuja kuangalia. So hiyo 500 Misses ina break down na four category. Zinakuwa category nne. Kunakuwa category ya petite, fitness, runaway and curvy. Unasikia? Hizo ni breakdown ya hizo au wa Miss 500. So kwenye category yangu mimi niko curvy. Unasikia?
Hivi ndo vitu gani?
Curvy ndo wasichana ambao wana shape.
Ah, okay.
Unasikia? Wewe uko misa lakini una shape. Wewe uko model lakini una shape.
We learn something right now. Yeah, okay.
Unasikia? Petite ni wasichana sio wanene, sio wagonde, sio warefu, sio wafupi, ndo wa petite. Wa runaway ndo wasichana warefu, wembamba, wana sura za kunyoroka, ndo runaway.
Petit. Run away.
Ma fitness ndo hao watu wasichana wananyangua vyuma, wanajisifia kwenye kunyangua vyuma vyao. Unasikia? Hao ndo ma fitness.
Fitness.
So kati ya hizo category nne, kwenye category moja watachukua watu 10. So na kama vile kwenye hiyo category yangu ya curvy watachukua watu 10.
Okay.
Unasikia? Kwenye kila category wanachukua watu 10. Na kwenye hao watu 10 wanachagua watu watatu. Unasikia? So unaona wanaenda wanapunguza, wanapunguza, wanapunguza.
Yeah. Sasa hao watatu ndio wanaenda final ama inakuwaje?
Okay, hao watu 10 ndo wanaenda final.
Oh, okay.
Unasikia? Wakishachagua kwenye hao 500, hao watu 10 ndio wanaenda final. So wenye watakuja kwenda kwenye final watakuwa wa Miss 400, I mean 40.
40.
Ndio wanasema kwenye Kiswahili 40.
40.
Unasikia?
Ndio.
So na hao watu 40 kwenye hao 10 kutatoka watu 7 watashindwa, watatu watawini. So kwenye hiyo watu watatu kutakuwa queen na kutakuwa huyo mwenye anafuatilia queen mwenye alipima kukua queen, na kutakuwa ule mwingine mwenye alitafuta kukua ule assistant wa queen.
Ndio. Namba 3 yeah.
Yeah. So mimi nilikuwa namba 3.
Okay. Wow.
Unasikia? Mimi nilikuwa namba 3. Siwezi nikasema sema nilishindwa, siwezi nikasema niliweza kwa sababu nilishinda.
Ah, ulishinda kwa step hiyo
Nitoke kwenye wa Miss 500 niende kwenye wa Miss 40, tena nitoke kwenye hao 40 nikafika kwenye watatu kwenye category yangu.
na ukafika kwenye,
Mimi ni nani?
yeah, that's a big step.
Unasikia?
Yeah, nimependa ya
Mimi ni nani? So hiyo ndio kitu ambacho nitaka ni break down, kwa sababu watu wanasema, yeah, huyu ameshindwa.
Ndio.
Unasikia? Mwisho wa siku waga hawajui, wanapenda sana kulalamika wasipojua vitu kingine vinavyoendelea.
Yeah. Yeah, na I mean, I'm glad you may break it down na ina make sense kwamba na mimi nakupa tu hongera kwamba keep pushing.
Unasikia? Yeah.
Na umesema itakuwa tarehe ngapi tena itatokea mwaka huu mwezi wa 11?
Itakuwa mwezi wa 11 tarehe kwanza 17 hadi huko ma 20 something.
Wow.
Yeah.
Hongera.
Yeah.
Eh bwana, huu ni Jina Ahadi model, eh? Queen, video vixen, yani vyovyote unavyotaka kumuita, utakuwa umepatia kwa sababu anafanya kazi zote zile. Twende kwenye movie. Movie na yenyewe bado umestop kwa muda ama bado unaendelea?
Okay. Movie kwa sasa hivi, kwa sababu tulikuwa na movie yetu ambayo nyote mnaijua ilikuwa inafanyika pale Who to Marry Me, tumefanya season ya kwanza kwa sababu zilikuwa zinataka ziendelee hadi kama ni season ya 5 huko sijui.
Yep.
Mimi sio director. Mimi nakuja tu hapo ni kucheza, I mean ni kuigiza ama ku act, that's it.
Act.
Unasikia, as my job nikishakuwa hapo mimi kuna kwa viwango fulani ambavyo tunaposha tukakubaliana. Kama hautimilishe hivyo viwango mimi nakuwa sipo. Wewe mwenyewe unajua kazi zangu, mimi niko mtu wa hivi straight.
I know, yeah, uko straight forward.
Mimi ikishakuwa hivi hivi labda unaangalia unakuwa unanipotezea muda. Mimi kwenye muda wangu wa umisi wa Madonna alipwa. Unasikia?
Ndio.
Nikienda kwenye show, mimi tu kukua kwenye hiyo show ni lazima nilipwe. Una sasa ukishakuwa mambo ya kunipotezea mamida, tunaenda turudi na unilipe kiwango cha pesa fulani ambayo mimi nataka nikuwe nakyo, siwezi nikafanya kazi na wewe.
Unaona, kosha mwisho wa siku hii ni maisha yangu ndio niko najenga.
Basi unaweza ukatuambia kwamba ni vigezo gani waga unaangalia ama waga unahitaji mtu afanye ili uparticipate kwenye kazi yake?
Okay. Mimi tukienda kwenye nani ya kushoot kama vile video queen. Mimi kuingia kwenye video ya mtu ni 500. Unasikia, kama hauna 500 mimi siwezi nikaingia kwenye kazi yako. Kwa sababu sio tu hiyo, mimi nitapata hela ndio.
Ndio.
Wewe utapata ma followers wangu. Mashabiki wangu wote wanakuwa wako. Unasikia nyimbo yako inafanya nini, inaenda.
Na grow up.
Unasikia? Hata Mandi Classic anajua mimi nafanyaga kazi na yeye.
Yep.
Ananilipaga hela. Hata mimi mwenyewe nafanya nini? Nafurahi. So tukienda kwenye nani mambo ya sanaa, unasikia? Mimi nitakucharge kipindi na scene ambazo mimi nitacheza. Sio kusema sema movie yote mimi nitafanya 500.
Ah, no, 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 no.
No.
Inategemeana na scene.
Na scene fulani, kwa sababu kuna scene sehemu, kuna scenes moja wasichana wengine hawawezi wakacheza, mimi naweza nikacheza kwa sababu tayari uaminifu umeshakuwa pale, kazi zangu zimeshakuwa pale, watu wengi wanaziona.
Ah, Ndio.
So kama hatujakubaliana kwenye scene fulani, kiwango cha pesa fulani, nini na nini na nini, kama naona sitaweza, siwezi nikajigandamiza mimi ili nikufurahishe wewe.
Ndio. Watazamaji ambao wanatutazama na ambaye unataka kufanya kazi na Gina, ndo sheria zake, analipwa kutokana na scene kwenye movie, right? Kwenye movie analipwa kutokana na scene ilivyo, na kwenye video vixen 500. Anapatikana wapi tena? Instagram, Facebook?
Instagram, Facebook, Gina Ahadi. Yeah.
Gina Ahadi. Facebook, Instagram, anapatikana kwa jina hilo la Gina Ahadi. Nilisikia tulipata ajali, so pole sana kwanza. Sijui kama ni kweli ama vipi.
Yeah.
Ilikuwaje?
So umesikia kwa nani?
Si unajua wewe ni mtu mkubwa, wewe mtu maarufu sana bwana. Mimi nimesikia tu news nikasema, imekuwaje, ngoja nimfuate huyu bidada nimuulizie. Imekuwaje kwaje?
So kwa kweli ndio nilipata ajali, na ajali ambayo niliyopata kabisa ilikuwa haiko ajali ya kuniacha mimi nikuwe mtu mzima, unaona. So nikikumbuka ilikuwa mwezi huu tarehe 13, yeah, around saa nne, saa 4:30, saa 4 kamili nilikuwa nipo kazini.
Ndio.
Kwa sababu kazi ambayo mimi nafanya mara mingi nafanya kazi ya kutembeza, unaona.
Ndio.
So nilikuwa niko natembeza, niko kwenye gari, unaona.
Ndio.
So sehemu ambayo nilikuwa niko, kwa sababu nilikuwa niko na deliver, nilikuwa nafanya ma deliver, niko kwenye gari, nilikuwa kabisa nimekaa, lakini sometimes mi nikiwa kitu ambayo kitanifanyikia lazima yani nijifeel, unaona.
Right.
So siku ile nilikuwa nimejifeel kabisa, nasema ah, yani kwani mbona niko naenda huku hivi, kwenye niko naenda itakuwaje? Yani nikajihisi sana. Lakini nikasema ah, acha tu niende tu, nikapitilizia, nikasema acha niende. Ah, baada ya hapo nikaenda. So nilipoenda nikafika sehemu moja hivi, ilikuwa kama vile nafasi ya kukata kona. Hiyo sehemu kawaida hakukuwa, ile sehemu kawaida inakuwa ni kama vile iko wazi, lakini siku ile kulikuwa kitu kimebanishwa hapo, unasikia?
Okay. Oh.
So mimi nilikuwa kipindi nakata kona, sikuweza kukata kona vizuri. Yaani iko kitu ambayo kilikuwa kimebanishwa hapo, kikakuja kikagonga kuna nini mimi nilikuwa natembeza, alafu tena mimi nilikuwa niko juu ya hicho kitu.
Oh.
Ikarudisha hicho kitu hivi, nikaenda nikajigonga kwenye chuma fulani hivi. Yaani hii sehemu ikaenda ikajigonga kwenye chuma fulani hivi, alafu tena ikanirudisha tena, nikaenda nikajigonga hii sehemu kwenye chuma nyingine fulani huku hivi. Unasikia? Baada ya hapo nikasimama sasa katikati. Niliposimama katikati nikasikia kama vile nimepata shoki fulani hivi. Tukaenda tukafanya ripoti. Baada ya hapo, kwa sababu kwenye hiyo kazi yetu tuko na kliniki hapo tayari.
Right.
Akafanya ya kufanya, baada akasema na hauwezi ukakaa hapa kwa huu muda, inabidi bakubebe kwenye real hospital. Kwa sababu tunaona kabisa kama vile kama sijui unaweza kuwa umevunja kitu kwenye Kama ni kwenye mbavu, kama ni kwenye kiuno hatujui, ila tunaona ma bruises, kama unaweza kusema bruises ni nini kwenye Kiswahili, siwezi kujua.
Mm. Wataelewa hivyo hivyo, twende kazi. Hakuna namna.
So ma bruises zimepita. Baada ya hapo wakasema hivi hauwezi kutembeza gari, inabidi uite familia yako.
Yeah.
Unasikia, familia yangu tena sasa hivi si ndio inakuwa mambo.
Eh. Sasa hapo ulipokuwa ukiongea naye ulikuwa na gari yote pale ilitoka nje?
No, nilikuwa siko tayari, nilikuwa wameshanibeba kwenye clinic hiyo ya hapo kazini ya.
Oh, ulikuwa oh, okay.
So hiyo ilikuwa ni jambo kubwa kwangu binafsi kwa sababu kuvunjika kiuno, unajua kama hiyo ndio maisha yako yote.
Kabisa, yeah. Ndo kila kitu.
Hauwezi kutembea, hauwezi, unaona?
Watazamaji, kiuno. Mm.
Hauwezi kufanya mambo mengi.
Kabisa, yeah.
Baada ya hapo ikakuwa sasa naenda kazini lakini sitafanya kazi. Na clock in kama kawaida lakini sitafanya kazi, nakaa tu. Nikieneza masaa 8 narudia nyumbani. Baada ya hapo naenda kwenye therapy.
Mm.
Yeah, nafanya therapy masaa 2, masaa 2 every day, masaa 2 every day.
Wow, na pole sana.
Yeah.
Unajua huu mwaka unaonekana sio mzuri kwetu sisi wote. Na ni jambo la kumshukuru Mungu kwamba ulitoka huko salama na uko sawa.
Yeah.
Ulijifunza nini kutokana na hiyo shida iliyokupata? Kuna kakozi ka elimu ulipata kutokana na hiyo ajali ama vipi?
Of course kuna elimu nilipata kubwa tena sana. Unajua mwisho wa siku mimi ni model. Unasikia? Tena mimi sio tu model, mimi ni misi.
Yeah.
So nikishavunjika hivyo kiuno nitafanya umisi wangu kivipi?
Hapo sasa.
Nitatembeaje? Unaona?
Itakuwaje?
Itakuwaje? Yani nilipofanya hiyo ajali niliona kabisa kweli maisha yangu yamekuwa kama vile. Yani siwezi hata kueleza kwa sababu nilishituka, nilishangaa, nilijiswali, niliswalika.
Mm. Ulisema hapa itakuwaje?
Yani itakuwaje tena? Mimi niliogopa sana. Kitu ambacho kilinituliza ni wakati nimefanya x-ray. Ndio kitu ambacho kilinituliza mimi. Kwa sababu hapo bado nilikuwa niko mhofu, siwezi nikakudanganya. Nilipofanya x-ray wakaniambia hakuna kitu kimevunjika ama hakuna kitu kimetenga, kama ndio kutengamana mnasemaga hiyo kama kuteguka hivyo hakuna.
Au kuteguka?
Hapo ndio nilisikia kama vile roho yangu imetulia kama vile binadamu. Kwa sababu nilikuwa pale kwenye x-ray masaa 5.
Da.
Unasikia wananigeuza, wanafanya hivi, wanafanya hivi, yani wanakangagua wa make sure kila kitu kiko poa. Unasikia?
Okay.
Na haya masaa 5 familia yangu iko hapo nje haijui kitu, haijui nini inaendelea. So ilikuwa kwanza baba yangu imemshitua sana, unaona. Mimi ni naweza nikasema mimi kwenye familia yangu mimi ni mtoto wa kike ambayo kila mtu anaweka macho hivi. So ilimshitua sana. Unaona, so isitoshe pia mamangu.
Yeah.
So
Da, ni hatari, ni hatari.
yeah.
Mimi tu nimefurahi kuona kiuno chako bado kiko sawa na bado unaweza kutembea.
Kutembea,
Hilo ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu mwaka huu kama nilivyosema sio mzuri.
yeah.
Sio mzuri kabisa.
Yeah, mwaka huyu yani nakwambia mwaka huyu sio mwaka ya
Ni watu kuwa makini kwa sababu huu mwaka watu wanateleza bila mpango. Yaani unaweza ukakuta mtu ulikuwa naye kesho, jana, kesho hayupo, leo mida fulani hayupo.
tatizo, yeah.
Kwa hiyo ni kujilinda na kumwomba Mungu zaidi atuepushe ili tufike mwakani, au sio?
Yeah. Yeah. So hiyo ni jambo la muhimu.
Yep. Hii ni Vijana Power TV na ni Afro Vibe. Kuna wasichana nyuma ambao wanaokuangalia labda na wenyewe wana dream ya kufanya kazi kama unayoifanya. So wangependa kufahamu hizi deals zenye unakuwaga unapata, je, unazipata mara ngapi kwa mwezi ama kwa wiki unakuwa unapata deals ngapi ngapi, ili labda na wenyewe wanaweza wakajua labda hii kazi inalipa ama vipi?
Okay. So wacha kwanza tena ni explain it to you so batu ili waweze kuelewa.
Yeah.
Kukua model ama kukua miss haijamaanisha hiyo ndio kazi yako tu ya kila siku. Unasikia?
Mhm.
Nina kazi yangu binafsi na work 8 hours. Unasikia? Hizo mambo za deal, unasikia watu wanani DM kwenye Instagram yangu.
Right.
Unasikia?
Hey Gina, niko na video fulani, nini na nini na nini na nini na nini. Watu wengi wanakuwa wanashindwa kwa sababu ya bei yangu. Unasikia? Nazipata, yani kwa wiki naweza nikapata hata watu watano wameniandikia kwa wiki.
Wow.
Unasikia, no Gina, mimi niko na hivi. Okay, sawa, haina shida, bei yangu ni 500. Sasa kuna mwingine mtu akakuja akasema, kwa nini wewe una charge 500? Unasikia? Mimi kuna mwingine modo nimemwona nimemlipa kama 120 sijui nini na nini na nini. Nikasema yeah, huyo wa 120 ana agency yake. Unasikia? Mimi wa 500 sina agency yangu. Mimi niko mwenyewe. Unasikia? Inamaanisha nguo nitakazovala kwenye video ni mimi mwenyewe, makeup ni mimi mwenyewe, sijui mawigi, sijui manini, manywele ni mimi mwenyewe. Huko kwenye nitaenda kukufuata huko, kama itakuwa ni state fulani, unadhani nitatembea na miguu? Itabidi ni book ticket niende huko. So kwenye hiyo 500 unakutana nimebaki labda na 200 ama hiyo 120. Unasikia? Kwa sababu ukishakuwa na agency wanalipa hivyo vitu vyote ili wewe uende huko.
Okay.
Unasikia? So na tena kwenye hii nani, hii mambo ya umisi inakuwa inafungula sana mlango, kwa sababu ukishawini, unasikia wanakuwa wanakubeba kwenye Fashion Week in New York.
Right.
Unaenda tu kutembea kwenye Fashion Week, wanakulipia, unaenda kwenye Fashion Week kwa sababu wewe uko queen, you know, umewin, unaenda kwenye Fashion Week kama hiyo hiyo tu Fashion Week moja kwa one Saturday wanakulipa 3000, 5000, unasikia? Lakini sijafika huko, na ndio mpango wangu, nataka nifike huko, unasikia?
Okay.
Kwa sababu nikishakuwa na deal moja inanilipa kutembea tu one Saturday, mnaenda kwenye Fashion Week inanilipa 5000, 6000, 3000, kazi nyingine nifanye ya nini? Unasikia? Deal moja imeshanilipa nani ya mwezi mzima, unasikia?
Hela ya rent.
Yeah, mi silipi rent.
Ah, okay.
Yeah, naishi na wazazi wangu.
Yeah, well. Ah, kumbe uko vizuri bwana.
Yeah.
Eh, bwana, hayo ndo mambo mazuri kwa sababu wasichana wengi ambao wanaotutazama na ambao hata wako mashuleni pia walikuwa sana wanachanganyikiwa na hiyo sehemu kwamba je, hii kazi mnayofanya, je, inaweza ikakidhi mahitaji yale ya kulipa nyumba, kulipa vitu kama hivyo, gari, insurance, stuff like that. Lakini nimefurahi ume break it down kwamba una kazi pembeni ambayo inakuingizia kipato, unafanya 8 hours, right? Kwa hiyo ana kazi pembeni, kwa hiyo model inakuwa ni kama vile part time job ama yeah.
Yeah, part time. Tena sio kusema tu part time job, ni kitu ambacho mimi kiko ndani yangu, napenda kufanya. Kitu ambacho nikikifanya sina hofu yoyote, mtu gani atanijaji, mtu gani atasema nini.
Lakini una dream ya kufika mbali ambayo itakuwa kama vile full time job, yani ndio itakuwa
Yes, of course. Ndo maana nafanya kazi ili iwe kazi yangu ya kesho ambayo sitajihisi labda hivi labda nataka niwe somebody one day.
wow,
Nataka ni hiyo somebody siwezi niweza kuisema kwenye Kiswahili.
mtu fulani hivi.
Nataka nikuwe mtu fulani siku moja.
Ndio.
Unasikia? So
I like that, I like that. Unajua kwenye maisha ni vizuri kuwa na goals. Eh? Unapenda ufikie sehemu fulani, inakuwa nzuri. Mtu akiwa na target ya kufika sehemu na ukiwa una push yourself kufikia malengo inakuwa inasaidia na unafikia malengo bila tatizo. I'm glad you may break it down good good. Nafikiri vijana ambao wanaotusikia kule wame learn something.
yeah.
Nini mashabiki zako watarajie kutoka kwako? Nafikiri ushatuambia vingi. Ushatuambia plan zako za 2020, what's poppin', yeah.
Yeah, kitu tu ambacho naweza nikasema kwenye mashabiki wangu wa ukweli, ambao wananipatia moyo tena zaidi kutumika sana. Naweza nikasema tu asante kwa kila kitu. Maana mwisho wa siku unaweza kuwa na watu ambao wanakupenda na wengine hawakupende, ila ile hainikate tamaa. Unasikia? Kwa sababu wenye wananipenda ndio wengi sana.
Ndio.
Mtarajie mambo mazuri, mtarajie show nyingi zinakuja, mtaziona tena mwisho wa siku nyinyi mnaonaka kila kitu ambacho nafanyaga, iwe daily nakuwaga na posti. Unasikia? Wale ambao wanaonaga wanaona, na wale wenye hawaonake basi ndio hivyo tu.
Ila naamini tu wataambiwa tu.
Ndio.
Inakuwa kama maneno ya kwa basi watu wakishafika kwenye jina hiko inakuwa kama vile ni maneno ya kuambiwa.
Ndio.
Unasikia? Kwa sababu mambo yangu ni makali.
Nakubali, mimi mwenyewe naelewa hapa.
Yeah. Oh, yeah, nywele tu wataambie.
Okay, vizuri sana mashabiki. This is Gina Ahadi. Kaeni mkao wa kula, mambo mazuri yanakuja. Kama unavyofahamu, anafanya kazi ya umodo, video vixen, actress pia na anafanya movies. So kama unamhitaji unaweza ukamDM Instagram Gina Flash Ahadi, and Facebook same thing.
Yep.
Kwa hiyo mchati afu mchatiane, alafu mchatiane, mtanishukuru baadaye, au sio eh?
Tumchatiane. Aha.
Yeah, mi naitwa Chidi the director na hii ni Afro Vibe ndani ya Vijana Power TV. Cha msingi na cha mfereji, usisahau kusubscribe, comment, like and share. See you next time.
Bye bye.
Vijana Power.
Hello, everybody. My name is Gina, and I'm a model. As you can see, I'm here to present you Miss Global Competition. So, for those who do not know about Miss Fashion's Global Competition is a modeling agency in Florida. Of course, as Congolese, and I'm going to be competing with other models from everywhere in the USA. Miss Fashion Global is an organization that let everybody, like young adults, to express their beauty in many different forms. So Miss Global Fashions is going to have 40 models, and I'm one of those 40 models. This is an opportunity for me to show my skills. As you guys know, modeling is something that I'm so passionate about, and I'm so excited. It's going to be in October the 30th to November the 4th in Florida. So guys, I really, really would appreciate you guys if you support me, my strong supporters. I will so much appreciate it. Just remember, it's your G, your model. This is her time.